Idadi ya Wakenya waliokumbwa na baa la njaa imepungua hadi watu milioni 2.8. Hii ni kutokana na kuimarika kwa uzalishaji chakula kwenye msimu wa mvua ya masika. Na kulingana na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame nchini Rebecca Miano, ujio wa mvua wa El Nino katika kanda za upembe wa Afrika huenda ukaimarisha utoshelezaji wa chakula nchini, na taarifa hii ikiambatana na utabiri wa idara ya hali ya anga ikisema kwamba huenda Kenya ikapokea mvua nyingi kupita kiasi katika msimu wa mvua ya vuli. Hebu sasa tumpate mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Idadi ya Wakenya walio kwenye hatari ya njaa imepungua kutoka watu milioni 4.4 hadi watu milioni 2.8 katika kaunti 23 kame nchini.
Bado tumeona watoto kati ya miezi 9 mpaka miezi 59 hapo bado wanahitaji usaidizi, wanahitaji kupata chakula kizuri ili tuweze kuimprove hiyo malnutrition.
Hali hii ikitokana na viwango vya juu vya mvua ya masika, lakini mamlaka ya kudhibiti makali ya ukame NDMA ikisema bado hali ya uhaba wa chakula inaendelea kushuhudiwa katika kaunti za Turkana, Marsabit, Pokot Magharibi, Mandera, Wajir, Garissa, Tana River, Samburu, Isiolo na eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo.
Hii ripoti ni ya umuhimu sana kwa sababu inatueleza vizuri na inatupatia hata zile numbers zinahitaji usaidizi, ndio tuweze hata kuuliza fedha ama pesa ile itahitajika kuendelea kushikilia wale wanahitaji msaada,
Kulingana na Waziri Miano, serikali inahitaji shilingi bilioni 33 kufanikisha mikakati ya kukabiliana na baa la njaa nchini na El Nino kati ya miezi ya Agosti na Januari mwaka ujao.
ili tuweze kuangalia maneno ya chakula, food security, maneno ya maji, maneno ya wanyama, afya, matibabu, maneno ya masomo na hata amani, peace and security.
Kulingana na serikali, mvua ya El Nino inatarajiwa kuimarisha uzalishaji chakula katika msimu wa pili ya kuanzia mwezi Oktoba, Novemba na Disemba, na wanajitayarisha vilivyo kuhamasisha wakulima kujiimarisha katika kupata mbolea ya kutosha na pia kufanya kilimo ambayo itaambatana na mabadiliko ya tabia nchi. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Narok.